Wanajua wanapoelekea ni wapi. Leo ukitizama katika upande wa chakula, Wairani wana chakula cha kutosha. Ukitizama katika upande wa kijeshi wako vizuri, kisayansi wako vizuri, wanaishi kwa ndoto zao. Leo bwana mkubwa wa dunia anajiandaa kushambulia. Kiongozi wao amewajibu kiurahisi sana, amewaambia hamtoweza, na mkijaribu mtapata jibu la kutosha. Sio maneno ya kisiasa tu, hapana. Watu wanaojitambua huwa wanapiga hatua kwa nidhamu kubwa, wanajijenga kwa nidhamu kubwa, na hatimaye wanakuwa imara. Lakini kwa sababu tuna wasomi ambao uwezo wao ni mdogo, na niseme kitu kimoja, huwa nikisema sana katika vipindi vyangu, kuwa na degree, kuwa na master, kuwa na PhD sio ishara akili yako iko madhubuti. Ni safari ya taaluma, unawadhihirishia watu kuwa umesomea kitu fulani na hichi ndio kielelezo chake. Sasa barani Afrika bado tunaajiri watu kwa degree, bado tunaajiri watu kwa master, kwa PhD. Ndio maana mataifa ya Afrika yako hivi yalivyo. Kazi yao kuwashambulia wanaowazidi maarifa, kuwatengenezea mazengwe wanaowazidi maarifa, badala ya kujiuliza na kujifunza. Tuna wasomi wa namna hiyo. Kwa ninayasema haya kuwasihi watu mnaokwenda katika vituo vya afya, msigombani. Wakimuita Msigwa tapeli, we cheka tu. Wakimuita mbabaishaji, we cheka tu, kwa sababu ukweli si upo. Uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Ukweli hauna mwisho na uongo haudumu, ukweli unadumu. Vipi unapata hamasa ya kumtukana mtu, kugombana na mtu kisa anamtukana Msigwa? Najua unanipenda sana, unanithamini sana, unajua nilichokufanyia, we niombee Mungu tu, lakini usipoteze nguvu zako kubishana na mtu ambaye maskini ya Mungu anachoelekezwa ndio anachofanya, haulizi. Maanake ukisema hii ndio sera, yani usipoteze muda wako bure kubishana na watu ambao uelewa wao ni mdogo. Wamewekwa nafasi zile, wanalipwa mshahara, lakini na mimi nakutana na baadhi ya madaktari mpaka najiuliza, huyu daktari kweli ndo daktari nikiumwa atanitibu huyu? Unastaajabu. Kwa hiyo nimesema hii nukta yangu ya pili, kuwasihi na kuwaomba, kachukueni dawa kwa utulivu. Ukisikia mtu anamponda Msigwa, we enjoy tu, endelea na maisha yako, wala usipate tabu, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo utabaki kuwa uongo. Nenda YouTube, nina zaidi ya video 20,000 za watu wanaonufaika na TR-MSIGWA. Kama ni rahisi na yeye afanye hivyo. Kuna mtu anatoka Mwanza, kuna mtu anatoka Arusha, kuna mtu anatoka Mtwara, kuna mtu anatoka Mbeya, kuna mtu anatoka Zanzibar. Hawa wote hebu wapange na wewe. Mimi nimekusanya maoni katika bonde la Ifakara, nimetumia takriban miaka 14 kukusanya maoni. Ina maana nimewaandaa watu wote wa Ifakara wale wazungumze yale. Nina hela kiasi gani cha kufanya hivyo? Na ni mtu mmoja Mwarabu ndo alikuwa anadhamini mafuta, mtu mmoja Mswahili alidhamini Radio Pambazuko. Radio Pambazuko ilikuwa ikitumika ikiwaalika watu kuambia TR-MSIGWA leo atakuwa Chita, leo atakuwa Mlimba, atakuwa Mngeta, atakuwa na Mawala, atakuwa wapi huko, mkakutane naye, anawahoji, anazungumza na nyie, anarekodi video zile. Wanaona aibu, wamepewa nafasi, wanashindwa cha kufanya kutokana na nafasi wanazopewa. Kuna taasisi fulani tulikwenda na bepari mmoja pale, unafikia hoteli asubuhi, chai, supu, wakinipa hela zile mimi Tanzania hakuna ukimwi, zile za chakula tu, acha mambo ya vipimo na nini, ili tumgundue mtu mwenye HIV, tuangalie tu huyu ni positive au negative. Sasa Zile hela wanazokula supu, ukienda pale unakaribishwa. Bahati nzuri wanikaribisha na mimi nikameshazoea maharagi na mihogo bwana, utanialikaje supu, utakunua na njaa bure. Achana na watu, achana na watu kabisa. Yaani nawasihi wagonjwa wangu, achanani na hao watu, hawana uwezo. Uwezo waliokuwa nao ni aina tatu tu. Uwezo wa kwanza, kumtengenezea mtu zengwe, kumbambikia mtu kosa. Uwezo wa pili wanao, na kumzuria mtu. Hivi vitu vitatu wanaweza, lakini sio taaluma. Kama taaluma, welcome, karibu, njoo. Kama una taaluma ya VVU kweli, njoo. Ukiwa profesa njoo, ukiwa daktari njoo, ukiwa mwanachuoni njoo. Mimi sitokuwa hata na daftari kwenye fani ya vipimo, kwenye fani yako na kwenye fani yangu. Sintokuwa na daftari, sintokuwa na peni. Hata uniamshe saa 8 usiku, nitafafanua, nitakujibu, nitakuelekeza, nitakuonesha sayansi yako imefeli wapi, sayansi yangu imefanikiwa wapi, na kwa ushahidi. Kwa hiyo nimeyasema haya kuwasihi, msigombane, msitupiani maneno. Mtu ukisikia anamponda Msigwa, uwe furahi, endelea na shughuli zako, kwa sababu Mungu anaona, Mungu anasikia. Hiyo ndo imani yangu. Badala ya kujiuliza mmefeli wapi, mmekaa tu mnapoteza muda, mtoto wa mwenzenu wa mwanamke mwenzenu mnamsema basi kwa sababu yote ya maana, amewashinda tu. Mimi nitakwambia kitu kimoja, mimi mama yangu hakunikoshea kwenye plastiki, amenikosha kwenye beseni leupe enzi za Mwalimu Nyerere. Kwa lazima ulijue hilo. Unaotaka kupambana na Msigwa ujitizame, ulikoga kwenye beseni gani? 0752 81 90 47 ndio namba ya kuwasiliana na TR Msigwa mwenyewe moja kwa moja utampata TR Msigwa, au 0713646691 utampata TR Msigwa, utamuuliza maswali yako atakujibu. Sina muda wa kujibishana, na ningewasihi mnaonipenda, mnaoniombea, msipotezi muda wa kubishana na watu waliofeli. Wana shahada nzuri, lakini utendaji ni zero. Ndio maana wagonjwa wengi wanatoka kwao wanakuja kwangu. Kesho ni siku nyingine, naamini tutazungumza mangine kama yatakuwepo. Endelea kunijulisha, endelea kunifahamisha kila unachokisikia kutoka sehemu husika. Kubwa zaidi, kwa mujibu wa imani yako, niombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu nimeleta ufumbuzi na watu hawataki ufumbuzi. Lakini Trump anatufundisha vyema, tuendelee kumfuata, tunaweza tukajikwamua kutoka katika utumwa wa kiakili. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.